Je, umewahi kupata wazo la biashara alafu ukajiuliza, hili ni wazo la kunitajirisha au ni mawazo ya kawaida tu? Labda uliwahi kuona tatizo fulani na ukapata suluhisho kichwani, lakini ukalipuuza, ukasema hili ni fikra tu. Miaka kadhaa baadaye ukamwona mtu mwingine amefanya kile kile na sasa anaingiza mamilioni. Swali ni, je, inawezekana kuwa wewe pia una wazo la biashara lenye thamani na lakini hujalitambua? Katika simulizi hii nitakuonyesha dalili 10 zinazoweza kuthibitisha wazo lako lina thamani kubwa kuliko unavyofikiri. Na mwisho wa video nitakueleza kosa moja ambalo linaua mawazo ya biashara kabla hata hayajazaliwa. Karibu katika Lubundazi Insight. Usisahau kusubscribe, washa notification bell kwa sababu hapa nakupatia video ambazo zitabadilisha maisha yako kila wiki. Mimi ni Amos Lubundazi. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na kijana ambaye aliwaambia marafiki zake, siku moja watu watanunua bidhaa kupitia internet. Watu walimcheka, walisema nani atanunua bidhaa bila kuiona? Lakini kijana huyu aliendelea kuamini kile alichokiona. Huyu ni Jack Ma. Baadaye akaanzisha Alibaba Group. Leo kampuni hiyo ina thamani ya mabilioni ya dola. Kitu cha ajabu ni kwamba wazo lake halikuwa na kelele. Lilianza kama mawazo ya kawaida, lakini ndani yake lilikuwa na suluhisho la tatizo kubwa, na hapo ndipo biashara kubwa huzaliwa. Dalili ya kwanza, watu hukuomba suluhisho mara kwa mara baada ya kutoa wazo lako. Kama watu wengi wanakuuliza swali lile lile mara kwa mara, hiyo ni ishara kubwa. Kwa mfano, pengine wanakuuliza jinsi ya kupata kazi, jinsi ya kutumia AI, jinsi ya kuuza bidhaa mtandaoni, au pengine wanakuuliza jinsi ya kupata wateja. Tatizo linaloulizwa mara kwa mara linaonyesha kuna mahitaji, na mahitaji ndiyo chanzo cha biashara. Dalili ya pili, watu wako tayari kulipia suluhisho. Dalili hii ni muhimu sana. Kama watu wakisikia wazo lako wanauliza bei ni shilingi ngapi, usipuuze. Watu hawaoneshi thamani kwa maneno, wanaonyesha thamani kwa fedha. Mtu akitoa pesa amekupa kura ya kukuamini katika biashara yako. Kuna kijana mmoja alikuwa anajua kutengeneza posta kwa simu. Marafiki zake walikuwa wanamuomba watengenezee bure. Mwanzoni aliona ni jambo la kawaida, lakini baada ya muda aligundua watu walikuwa tayari kulipia na kulipa huduma hiyo. Leo ana studio ya kidijitali. Leo na kile alichodhani ni ujuzi wa kawaida kilikuwa biashara. Mara nyingi fursa hujificha kwenye vitu vinavyochukuliwa ni kawaida. Dalili ya tatu, tatizo linawaumiza watu kila siku. Watu hulipa kwa haraka katika mambo manne: kupata pesa, kuokoa muda, kupunguza stress, kuboresha maisha. Kadri tatizo linavyowaumiza zaidi, ndivyo thamani ya suluhisho inavyoongezeka. Dalili ya nne, ukilitaja watu husema mimi pia na tatizo hilo. Hii ni ishara kubwa sana. Ukizungumza kuhusu tatizo halafu watu wengi wakasema mimi pia napitia hili, unakuwa umeokoa na umeona kile kinachoitwa soko. Biashara kubwa hazijengwi juu ya watu wachache, zinajengwa juu ya watu wenye matatizo yanayogusa wengi. Dalili ya tano, unaanza kuliona kila mahali. Baada ya kupata wazo, unaanza kuliona kila sehemu: TikTok, Facebook, WhatsApp, mtaani au pengine hata kazini. Inaonekana kila mtu analizungumzia. Hii mara nyingi hutokea pale unapogundua hitaji ambalo lilikuwepo muda mrefu. Mwanzilishi wa Airbnb waliona watu wakishindwa kupata malazi nafuu. Tatizo lilikuwa wazi, lakini watu wengi hawakuliona kama fursa. Wao waliliona. Leo biashara yao inatumika duniani kote. Tofauti yao haikuwa akili nyingi. Waliona tatizo ambalo wengine walilipuuza. Dalili ya sita, wazo linakataa kutoka akilini mwako. Wiki, mwezi, mwaka, bado unalifikiria. Kila unapolala unaliona. Kila unapokaa peke yako unalifikiria. Mara nyingi mawazo makubwa hurudi mara kwa mara kwa sababu akili yako imeona fursa. Dalili ya saba, unaweza kulianza kwa kiasi kidogo. Katika kitabu cha The Lean Startup, mwandishi Eric Ries anaeleza kuwa biashara nyingi huanza kwa majaribio madogo. Kama unaweza kuanza leo kwa simu yako au kwa mtaji mdogo, hiyo ni dalili nzuri. Usisubiri milioni 10 kuanza kitu kinachohitaji 50,000. Dalili ya nane, watu wengine tayari wanafanikiwa kwenye eneo hilo. Watu wengi huogopa ushindani, lakini ukweli ni huu: ushindani ni ushindi na ushahidi kwamba pesa zipo. Kama hakuna mtu anayefanya kabisa, uwe makini. Lakini kama wengine wanafanikiwa, inaonyesha soko linafanya kazi. Kulikuwa na kijana aliyekuwa akiuza maji karibu na uwanja wa mpira. Watu walimcheka, Walisema biashara ni ndogo, lakini yeye aliona watu wenye kiu, aliona tatizo. Ndani ya miaka michache alikuwa na mtandao wa maduka. Hakuuza maji, aliuza suluhisho la kiu. Dalili ya tisa, unafurahia kulizungumzia. Kuna mawazo ambayo ukianza kuyazungumzia huwezi kuchoka. Unafurahia kusoma kuhusu hilo, unafurahia kujifunza, unafurahia kutafuta njia za kuboresha. Hiyo ni nguvu kubwa, kwa sababu biashara ni safari ndefu. Dalili ya 10, ukifikiria kuliacha unajisikia vibaya. Hii ndio dalili kubwa zaidi. Ukifikiria kuacha wazo hilo, moyo unakusumbua. Kuna sauti ndani yako inasema, jaribu kwanza. Mara nyingi hiyo ndiyo ishara kuwa kuna kitu kikubwa ndani ya wazo hilo. Kosa linaloua mawazo mengi ya biashara. Tatizo kubwa si kukosa wazo. Tatizo kubwa ni kusubiri ukamilifu. Watu wengi wanasema, nitaanza nikipata mtaji, nitaanza nikipata laptop, nitaanza nikipata muda. Lakini ukweli ni kwamba biashara nyingi kubwa zilianza kabla ya kila kitu kuwa tayari. Walianza na walichokuwa nacho. Katika kitabu cha Think and Grow Rich, Napoleon Hill anaandika kuwa mafanikio makubwa huanza na wazo, lakini wazo pekee halitoshi, lazima lipewe hatua, kwa sababu wazo ambalo halijatekelezwa hubaki kuwa ndoto. Huenda una wazo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako. Huenda una wazo ambalo linaweza kutatua tatizo la maelfu ya watu. Huenda una wazo ambalo linaweza kuwa biashara kubwa miaka michache ijayo. Lakini swali ni kwamba, je, utaendelea kulifikiria au utaanza kulijaribu? Kumbuka, wazo halibadilishi maisha, hatua ndiyo hubadilisha maisha. Kama una wazo la biashara ambalo umekuwa ukiliwaza kwa muda mrefu, andika kwenye comment section, nina wazo, nitaanza leo. Na kama umependa simulizi hizi za biashara, mafanikio, teknolojia, AI, mindset pamoja na motivation, subscribe sasa kwenye Lubundazi Insight, washa kengele, like video hii, shiriki kwa rafiki yako mmoja mwenye ndoto kubwa. Mimi ni Amos Lubundazi. Lubundazi Insight, maarifa yanayobadilisha maisha yako. Na hapa tunatazama dunia kivingine. Usikose video ijayo. Kwa heri.